Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Karibu sana katika exclusive interview nikiwa na aliyekuwa diwani wa kata Ngarenaro Bwana Isaya Hari Doita ambaye amekuwa diwani kuanzia mwaka 2010, akapiga awamu tano, akaenda tena akapiga awamu nyingine tano, manake amekaa Ngarenaro kwa miaka 15. Sasa leo tutazungumza naye mengi, lakini wakati anaingia kwenye nafasi ya udiwani alikuwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baadaye akaunga juhudi akaenda upande wa pili, na ni miongoni mwa madiwani ambao alikuwa akitengeneza hoja kila mtu ataisikiliza. Kwa hiyo leo natamani zaidi tuzungumze naye tupate kufahamu siasa yake, lakini mawazo yake kwa siku za mbeleni, yeye kama mwanasiasa. Je, kushindwa diwani ndio imeishia hapo ama kuna kingine cha zaidi? Mheshimiwa diwani, habari za leo?
Salama kabisa.
Nisamehe sana nikisema mheshimiwa diwani, sababu hiyo kidogo inanikaakaa hivi.
Ya, na neno diwani mstaafu ni jema zaidi. Kwa sababu ukita diwani nadhani nataka nichukue nafasi ya mwenzangu bwana. Mimi sasa hivi ni diwani mstaafu. Diwani wangu anaitwa Abdulaziz au Dogo Janja Ngarenaro. Ni vigumu sana mwanasiasa kustaafu siasa. Isipokuwa nimestaafu tu diwani, lakini bado mimi ni mwanasiasa na nitaendelea kufanya siasa, isipokuwa sasa kwa kipindi hiki ambacho wajumbe wameamua nipumzike, basi nikadhani nitulie kidogo, nimpe mwenzangu aliyeshinda afanye kazi yake katika hali ya utulivu, katika hali ya umakini, na pale napohitaji mshauri wangu mimi niko tayari kumsaidia ili siku ya mwisho mwananchi huyu wa Ngarenaro na jiji la Arusha apate huduma inayostahili. Kwa hiyo utulivu wangu kwa maana ya kutokuongea na vyombo vya habari kwa muda mrefu ni kwamba ni kwanza moja, nimekubaliana na matokeo. Mimi kama mwanasiasa ni kama mwanademokrasia, kushinda na kushindwa ni sehemu ya demokrasia. Kwa hiyo kutokuwa kwenye kuitwa au kutokuwa kwenye sehemu ya udiwani si kuacha siasa, isipokuwa ni kipindi hichi bado ni mapema mno kuongelea, na hata hivyo naongea nini, ni mapema mno pia kumpongeza aliyeko madarakani au kumkosoa aliyeko madarakani. Ni kipindi kile ambacho nataka tumpe muda wa mwaka mzima. Ameanza kazi yake rasmi mwaka jana, lakini bajeti yake imeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Tumpe nafasi kijana wetu, tumpe afanye kazi yake na wananchi wampe ushirikiano kwa njia moja au nyingine. Mapungufu ya kibinadamu yapo, hata mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hali halisi. Yeah.
Na kwa hiyo kwa sasa kwa hawa madiwani ambao wameingia, tusiwapime tangu tulipowachagua, bali tuwapime kuanzia mwanzo wa bajeti mwezi huu.
Sasa inategemea. Kwa mfano kuna madiwani wapya walioanza leo, walioanza awamu hii. Kuna wengine wazoefu wa muda mrefu wako pale ndani, kina Mzee Tojo, akina Mahmudu, akina Mzee Laiza na wengine ambao walikuwa. Sasa wale mimi sidhani wale kama hawatimizi wajibu ni kwamba wana changamoto, lakini hawa wapya basi wanapatakiwa kupewa nafasi ya kujifunza zaidi kidogo. Na kujifunza wanajifunzaje? Wanajifunza kwa waliowakuta, lakini pia na walioko nje kidogo kama sisi ambao tumestaafu, kazi inaendaje? Basi nadhani mimi nina taratibu zangu za kumpa mtu nafasi. Moja, atimize wajibu wake, lakini atambue wajibu wake, lakini pia awajibike ipasavyo. Na mimi naamini kama amechukua fomu na akathubutu kugombea, maana yake anajua wajibu wake. Na ambaye hajui jambo lolote hawezi kwenda kuthubutu kuchukua fomu. Kwa mimi niseme tu na moja, nampongeza kushinda kwake, lakini nasubiri nimpongeze kutimiza wajibu wake inavyotakiwa, kwamba nisingependa kusikia na haipendezi pia kwa jamii na kwa chama chetu kwamba wewe ni diwani wa kata labda Moivaro, Kaloleni, daraja mbili, kwa nini wananchi wanung'unike kama wewe upo na ni kiongozi wa kata? Timiza wajibu wako, wananchi warizike na kazi yako, waipende kazi yako. Wakishapenda kazi yako watakupenda nawe pia na chama chako ambacho kimekupa nafasi hiyo.
Binafsi yako, wakati wajumbe umetumia neno kwamba wajumbe wamekuondoa, kwa hiyo wewe mwenyewe sio kupenda kwako.
Ningependa nisingegombea, tukubaliane tu, tusiwe wanafiki. Nilichukua fomu ili nishinde, lakini sasa wajumbe akasema hapana, this time nadhani wewe tumekuzoea, pumzika kidogo. Tulikuwa tu kama wapiga kura, mimi nimepata kura 60 na kura 76. Kwa Wale wajumbe wengine 16 na wengine wakasema hapana, this time tumpe huyu. Sasa kama wana demokrasia, hakuna haja ya kulalamika sana au kunung'unika sana. Pokea. Wewe ulivyoshinda, ulishinda wenzako pia. Yaani kama ulishinda wewe, kuna uliogombea nao ukawashinda na wenyewe wakapokea. Sasa na wewe pokea, na mimi nimepokea.
Baada ya ujumbe kufanya yao, nakumbuka
Leo ukiangalia hata mpira, ukifungwa goli hata kama ni penalty umeshinda, unataka niongee nini? Katika mazingira yale ambayo unategemea kushinda na umeshindwa, ukiongea utaharibu. Lazima busara lazima ikuongoze. Kwa niliondoka kwa maana ya kwamba mimi nilikuwa na washabiki wangu, ningekuwa nimeongea ninge create kitu ambacho kingeleta ambacho sio jema. Ndio maana niliondoka nikaenda nyumbani kupumzika, kwamba maana yake nimepokea, sijapingana na matokeo hayo. Ndio nilisema kwamba yaliyotokea yametokea na tumeyapokea, na niwaombe tu watu wa Arusha na watu wa Ngarenaro kwamba muda wa kunung'unika na kulalamika umeshapita. Tueni ushirikiano, wafanye kazi, mkosoane katika ukweli, tusimuonee mtu, tusimuonee mtu kwa maana ya kwamba ulikuwa tu mpenzi wa Doita, lakini leo kashinda Kusaga, basi unataka tu kila siku Doita hapana. Mpeni ushirikiano aliyoko madarakani. Na mimi nachosema tu kwa mdogo wangu na wa viongozi mbalimbali wa ndani ya kata ya Ngarenaro, mpeni ushirikiano, msimhujumu wala msimjengee mazingira ambayo si rafiki. Lakini na yeye pia atambue nafasi yake na awajibike kulingana na takwa la wananchi na the way anavyotakiwa kufanya. So majukumu yake, fanya kazi yako. Kiongozi wa kata ni kiongozi wa yote. Asiruhusu uovu, asiruhusu mambo ambayo hayapendezi katika jamii. Awe mwanajamii, shiriki mambo ya jamii, fanya kazi yako, hudumia watu, ongea na watu, fanya mikutano, shauri watu, unganisha watu, jenga umoja katika nchi yetu. Hiyo ni jambo la msingi sana.
Katika jambo ambalo nilipita siku kadhaa nyuma, baadhi ya maeneo ya Ngarenaro nilienda kwenye story moja, wakasema tunamtaka Doita tu, nani hapa hatuna diwani kwa sasa. Nadhani uliona ile. Ile ilimaanisha nini? Kwa sababu inaonekana kama vile wananchi bado wanakutaja taja na wakati diwani aliyepo anafanya kazi yake.
Wananchi kunitaja mimi haitaachika. Sio jambo nyepesi, kwa sababu unavyojua katika maisha ya kibinadamu unapoishi na watu wako wanaokupenda tu hata kama kwa mapungufu yako. Lile jambo nililiona na nilisikia sikia baadhi ya mara, ndio maana mimi sikuongea chochote, isipokuwa kwenye mtaa kuna mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa na kamati kuu tatu: kamati ya elimu, kamati ya afya na kamati ya ulinzi. Na kamati hiyo nitakiwa kuangalia mtaa unaendaje. Ilikotokea ni mtaa wa Darajani. Nachokisema ni kimoja, mpaka mtoto haendi shule, mpaka mtoto wanalawitiwa mtaani, kuna uvutaji wa bangi, wewe mwenyekiti wa mtaa ulikuwa wapi? Wewe mtendaji wa mtaa ulikuwa wapi? Lakini kwenye kata pia kuna polisi kata. Lakini kwenye kata yetu pia kuna kituo cha polisi ambayo kuna mkuu wa kituo. Haya yanatokea, wao walikuwa wapi? Kwa hiyo kuna political tunaweza kumpiga diwani, lakini kuna siku wanaojibika. Kuna mtendaji wa kata, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji wa mtaa, kuna kamati ndogo ndogo. Haya yanatokea, wao walikuwa wapi? Niseme hivi, kuna mahali ya kutokuwajibika baadhi ya viongozi. Niombe tu wenye vitu wa mitaa yetu yote ya Ngarenaro mitano, kila mmoja asimamie mtaa wake kwa dhati na bila kulegea. Mimi nimekutana na mheshimiwa diwani wangu, nimeongea naye, nilichomwambia nikamwambia wasimamia wataalamu na wenye vitu wa mtaa watimize wajibu wao, vinginevyo utapigwa. Kwa sababu kama mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa, mtendaji wa kata ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kata, kuna polisi kata, mnakaa ofisini, haya yanatokea, mnafanya nini? Diwani anakwenda ofisini mara kadhaa, mara mbili kwa wiki. Sawa, kuna sana vikao halmashauri. Wewe mwenyekiti wa mtaa, haya yanatokea, watoto waende shule, watoto wanalawitiana, wewe ulikuwa wapi? Mimi nilivyokuwa kwenye nafasi nilikuwa huyu mwenyekiti wa mtaa angekuwa kwenye kiango kidogo, ningemsimamia kwamba aniambie nini kimetokea. Kwa katika hili diwani humkuti sana, isipokuwa labda nimuombe tu diwani ahakikishe walioko chini yake watimize wajibu wao ipasavyo. Mtendaji wa mtaa husika, mtendaji wa kata husika, polisi kata ambao uko pale kwenye kata, huu ni uzembe wao. Naomba ni washauri mtendaji wa kata, polisi kata, mwenyekiti wa mtaa na kamati zake, timizeni wajibu wenu.
Acheni kumtupia msala huu mheshimiwa diwani. Huko ni kumtengenezea ajali ya kisiasa. Baadaye mnasema labda aliyepita anamhujumu. Hapana, mwenyekiti wa mtaa alijitambua akisema kwenye nafasi yake, haya asingetokea. Kwa hiyo nasema hivi tu kwamba bado hajakosea diwani wangu. Mi bado nasema tu sina ugomvi naye. Hajakosea, isipokuwa nataka watendaji wetu wa mitaa, hivi mnakaa ofisini kufanya nini? Mitaani kuna sasa nikipita mtaani kuna uchafu kidogo, watoto takataka zimezagaa, watoto wengine hawaendi shule, kuna afisa elimu kata, kuna afisa afya, kuna watendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata, kuna polisi kata. Kwa nini mpaka diwani? Hao wengine mbona hamjawauliza? Na wewe ndio nadhani ulikwenda ulimhoji mtendaji wa kata, haya yanatokea. Ulimhoji mtendaji wa mtaa, yanatokea. Wataalamu wetu wanaolipwa na serikali na kodi ya Watanzania watimize wajibu wao bila kupapasa maneno, si vinginevyo. Nasema watendaji wa kata, mtendaji wa mtaa atambue analipwa na Watanzania kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa diwani halipwi hata mshahara, anafanya kazi yake ya kujitoa. Sasa mnapomtengenezea ajali mpaka wananchi wanapiga simu kwa waandishi wa habari, maana yake mtendaji wa mtaa hutoshi, maana yake mtendaji wa mwenyekiti wa mtaa pia hutoshi. Kwa sio kukimbilia kwenye diwani, kwa diwani tu. Angalia walioko chini. Kamati zake tatu zinafanya kazi? Kwanza zipo? Zinafanya kazi? Zinafanyaje kazi kama kuna kamati ulinzi na usalama? Kwa nini kuna kubakana? Kwa nini kuna bangi mtaani? Wewe polisi kata, uko kwenye kata, umekaa. Kwa nini kuna bangi mtaani? Kwa nini watoto hawaendi shule? Wewe afisa elimu umekaa kwenye kata, unafanya nini? Mwisho wa mwezi kwenda kuchukua mshahara, huu mshahara umeutumikia au unaibia serikali kama waizi wengine?
Kwa hiyo kwa sasa huna lolote la kuzungumza kuhusiana na hatima ya uongozi wako?
Mimi niseme tu, mimi ni mwanasiasa na kwa sasa hivi uchaguzi bado. Uchaguzi una uliopo wa serikali mpaka 2030. Ndani ya chama mpaka mwakani 27. Mimi nitakwambia ni siku ikifika. Na niseme hivi, mimi ni mwanasiasa. Kugombea kwangu mimi ndio jadi yangu, ndio kazi yangu, wala siifichi, na watu waamini kwamba mimi bado ni kiongozi ambaye nimestaafu kidogo tu kwa muda mfupi, na ka umri bado kanaruhusu, wala tusiwe na hofu. Hii uongozi ni kijiti, tumepeana kijiti sawa sawa, eh? So lazima Ngarenaro, so lazima Arusha, so lazima nibaki kuwa diwani tu, kwani kuna nafasi nyingi tu. Kwani mimi kwenda Dodoma dhambi bwana? Sasa
Doita, sasa kwenye hili uligombea katika awamu mbili ukiwa Chadema, ukagombea awamu moja ukiwa CCM. Sasa Doita, wanasema wewe ni mwanasiasa ambaye huna misimamo, ni kiongozi njaa. Hili lina ukweli gani?
Waliosema sijui wametumia vigezo gani, lakini kweli anaweza kaongea kwa sababu nilitoka Chadema kaja CCM. Ni tendo la kidemokrasia kutoka chama kwenda chama kingine. Unakumbuka walikuwepo kina hayati Edward Lowassa kwa CCM, baadaye akaja Chadema, baadaye akarudi CCM. Kuwepo leo kakangu babangu Felix Tluway Sumaye alikuwa CCM akaja Chadema, leo amerudi CCM. Sasa mimi kutokuwa na msimamo wa kisiasa inategemea na mazingira tuliokuwa nayo. Mimi niwaambie tu kwamba kuhama chama sawa, inaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini kusimamia hoja nadhani ni jambo la msingi sana. Mimi niseme tu kwamba mimi leo kuwa CCM, watu wapime matendo yangu, wapime kazi zangu, waone labda nikoje. Tafsiri ya kwamba unapokuwa umehama kwamba na tanga tanga, sawa, inasemwa na mimi napokea, naitwa majina mengi tu, wala mimi sina shida.
Na tanga tanga.
Nilikuwa na tanga tanga. Ni kweli nimetoka Chadema kuja CCM. Hiyo
Kabisa, historia yako ilikuwa chama gani?
Mimi tangu kwanza nikwambie tu nimeingia Chadema 2008. Sijawahi kuwa na chama chochote cha siasa.
Kwa hiyo ulitoka huko ulikotoka ukaingia
Familia yangu nilotoka walikuwa na watumishi wa serikali walikuwa ni CCM pia, lakini sijawahi kuwa na kadi ya CCM kabla. Nilianza 2008 nikaingia Chadema, 2010 nikawa diwani. Kwa hiyo of course nikiri kwamba nimetoka Chadema 2000 na 20. Hiyo nakiri tu. Kama tafsiri ni kutangatanga, nakiri kwamba nimetanga kidogo.
Binafsi yako unajutia wewe kutoka Chadema na kwenda CCM?
Najuta ili nini? Najutia nini? Mimi kutoka chama cha siasa na kuja majukumu ni yale yale. Issue ni kwamba tu chama cha
Yale ambayo uliyataka wakati ukiwa Chadema ili uende CCM, yeye ulimeyakuta?
Nataka nikwambie, unajua kuna tafsiri kwamba uzalendo hautegemei chama. Uzalendo ni wewe kusaga. Uadilifu ni wewe kusaga, sio chama cha siasa. Kuliko toka kote tukitaka kuchambua mambo, si kwamba asilimia 99 asilimia 100 wa chama ndiye Chadema wote ni clean, ni watu safi, hakuna hata mwovu hata moja, ni kama malaika hivi. Hiyo tuache. Na mimi naamini kwamba hata ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna watu safi ambao wanaipenda nchi yao na ni wazalendo na wanawajibika ipasavyo. Sasa
Doita, unajieleza maelezo mengi. Nimekuuliza binafsi yako ulipo sasa hivi uko CCM, unajuta kutoka Chadema kuja CCM?
Hapana, niko sehemu sahihi sana.
Niko sehemu sahihi.
Niko sahihi sehemu sana.
Kwa hiyo tusikutegemee kukuona tena unahamia Chadema.
Hiyo wala usitegemee. Na nimesema usitegemee, na kwa sababu unachokisema leo hapa nilipo kama Doita, sina taarifa yote au maelekezo yote au maamuzi yote kwamba nitahama chama. Mimi nimetumana, nimetulia. Nikitaka kuhama
Wakati umehamia CCM umehama kwa maelekezo?
Aina, sasa nasema hivi, unajua kuhama ni mawazo yangu mimi binafsi. Ni nafsi.
Umesema haujapata maelekezo yoyote. Sasa nataka kufahamu, yani wewe kuhamia CCM ulipata maelekezo?
No, yani ningekuwa na maelekezo sasa ningetoa mimi mwenyewe, nikatoa taarifa kwamba jamani waandishi, mimi naondoka.
Rejelea maneno yako ya mwanzo.
Maana yake mwanzo kwamba na maelekezo? Hapana, sina labda neno hilo la maelekezo kama umeitafsiri vibaya, mimi niseme tu hapana.
Umemaanisha maelekezo gani? Maelekezo gani umemaanisha?
Namaanisha hivi, mpaka leo nilivyokaa kama Doita, sina maamuzi yote kuhama Chama cha Mapinduzi.
Doita, sasa maana yake mbele ya kamera hizi za Kusaga TV unatuambia kwamba hakuna siku ambayo utahamia Chadema.
Ndio nasema watu wanaongea mengi.
Yaani nimekwambia mbele ya kamera hizi.
Nasema naiangalia vizuri. Nimesema hivi, watu mnaongea mengi kwamba Doita anaondoka hata baada ya kura za maoni, Doita anaondoka. Ni ninyi mnasema, mimi sijasema. Na mimi sina msemaji zaidi ya mimi kama mimi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo swala la kuhama mimi chama niachie mimi. Lakini mimi nimekuambia ninavyoongea leo na Doita, niko Chama cha Mapinduzi na wala sijaiunga. Sasa
Yaani swali langu huja tunaweka nukta ni kweli. Lakini je, lakini sawa.
Sitelezi katika hilo.
Ni kweli. Sasa niambie, hatutatarajia
Usitarajie.
Kufanyaje?
Kwani unatarajia kufa kesho? Sasa unatarajia kuishi?
Ni mipango ya Mungu.
Ni mipango hiyo? Tuache.
Bwana huyu anaitwa Isaya Doita, diwani aliyekuwa diwani wa kata ya Ngarenaro, maana yake diwani mstaafu.